Nyingi takriban 190 za masahaba karibu 45 wanaelezea, Mtume kaelezea habari za Dajjal, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu hakutuambia kwamba atakaa miaka mingapi, ila hii fitna yake itadumu muda wa siku 40. Na tukafanya hesabu siku 40, Mtume akasema siku 40 yaumuhu yaumun kasanati, siku ya kwanza ni kama mwaka, wa yaumun kashahrin, siku ya pili ni kama mwezi, wa yaumun kajumua, siku ya tatu ni kama wiki, wasairu ayamihi kaayamikum, na siku zilizobakia ni kama siku zenu. Kwa hiyo ukifanya hesabu ya haraka haraka, siku yake ya kwanza miezi 12, siku yake ya pili mwezi mmoja, imekuwa mingapi hiyo miezi? 13. Siku yake ya tatu wiki moja, kwa hiyo miezi 13 na siku na wiki moja. Katika zile siku 40 umetoa tatu, imebakia ngapi? 37 ibakia. Kwa hiyo miezi 13 na wiki, na huko kuna 37, maana mwezi na siku 7, unapata miezi 14 na wiki 2. Kwa hiyo Dajjal fitna yake itadumu duniani miezi 14 na wiki 2, na atakuja kuuawa na Masihul Huda. Sikumtaja kwa sababu sio pahala pake. Masihul Huda ni Nabii Isa. Nabii Isa ni nani? Masihul Huda. Tumeelewana eh? Yeye ni Nabii Isa. Na kwa nini Nabii Isa akaitwa Masihi naye vile vile? Kwa sababu alipokuwa hai Nabii Isa, alipokuwa katika utume wake, kana yamsahu, alikuwa akimgusa mtu mwenye babalaka, mwenye maradhi ya ngozi anapona. Akimgusa kipofu hivi, akimfanya hivi anapona. Ndio maana katika Qur'ani Allah akasema mal masihu ibn Maryama illa rasulullah. Allah akamwita Nabii Isa Masihi. Kwa hiyo Masihul Huda Nabii Isa, Masihu Dalala au Masihu Dajjal ndio yule. Nabii Isa ndiye atakuja pambana naye na amuue. Mfahamiana? Na hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba, alitokea kiumbe mmoja akiitwa Ibn Sayyad. Alikuwa na sifa kama hizi za Dajjal, mpaka baadhi ya masahaba walikuwa wakidhania kwamba yeye ndio Dajjal. Mmoja wapo ni sahaba Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, alikuwa na yakini kwamba huyu ndio Dajjal. Sayyidina Umar radhiallahu anhu siku moja akataka kutoa upanga kumuua kwa kuwa nadhani yeye ndio Dajjal. Mtume akamwambia a, usimuue, kwa sababu ikiwa ni Dajjal kweli wewe huwezi kumuua, atakuja kuoa na Nabii Isa, na ikiwa siye utakuwa umemdhulumu kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kwa hivyo hakuwa Dajjal. Na yeye mwenyewe huyu bwana Ibn Sayyad alikuwa katika mji wa Madina, na siku moja wanakwenda hija, wakapita pahala katika safari za zamani vile, wanapita majangwani, wanapumzika. Masahaba wengine wakaenda kafanya haja na hivi na hivi, wakatawanyika. Akabakia yeye na Abdullah ibn Umar peke yao. Kumbuka Abdullah ibn Umar anadhania nini huyu nini? Ndio kiumbe mwenyewe. Kwa Ibn Umar akawa ana mcheche tu fulani hivi. Leo watu wote wameniacha na huyu. Umeelewa? Ibn Sayyad akalahidh, yani akashtuka kwamba huyu mbona ananio, akamwambia bwana wewe, mimi sio bwana. Umeelewa? Akamwambia bwana mimi siye. Wewe hukumbuki Mtume kasema Dajjal hatakuwa na watoto? Mimi mbona na mtoto wangu nimemwacha Madina? Mtume kasema Dajjal hatoingia Madina. Mimi si mtoka Madina na wewe bwana, tunakwenda Maka. Lakini pamoja na haya, huyu alikuwa na mambo mengi ya kishetani, mpaka Mtume alikwenda kumtesti na kumtizama, ndiye siye, mbona ana mambo ya ajabu ajabu hivi? Alikuwa na mambo ya kishetani ya kubabaisha kwelikweli, kiasi kwamba mpaka Mtume kafunga safari kwenda kumtesti. Umeelewa? Allahu a'lam. Naam. Kuna swali la ziada? Naam, Sheikh.
Kwamba Dajjal atakuwa na wafuasi wake wengi. Sasa wafuasi
Swala zuri. Anasema Masihi Dajjal atakuwa na wafuasi wengi. Hao wafuasi wake watakuwa nao wana uwezo kama yeye? La, hapana. Hapana, hawatakuwa na uwezo huo. Bali Dajjal anawakataza wafuasi wake wasimuue mtu, wasimfanye chochote mpaka yeye atoe amri. Kwa sababu yule Muislamu yule ambaye atasema niliyotaja katika hadithi, ambaye atauawa alafu Mwenyezi Mungu atamhuisha yule atakumbana na wafuasi wake kwanza. Watamuuliza, unakwenda wapi wewe? Anasema nakwenda kwa Dajjal. Watamkamata. Watataka kumuua. Lakini miongoni mwao watasema, Mungu kasema yeye ndo kazi yake kuua, sio sisi. Umeelewa? Watataka kumuua, lakini watakatazana wao kwa wao kwamba Mungu katukataza tusiue mtu mpaka yeye aseme au vipi? Kwa hiyo watampeleka kwa bwana mkubwa, ndo atakwenda kupambana naye. Kwa hiyo atakuwa na wafuasi wengi, lakini hawatakuwa na uwezo kama huo, na hawafanyi chochote mpaka yeye mwenyewe aseme. Allahu a'lam. Naam. Swali la ziada.